Benki ya CRDB imeshauriwa kuendelea kuwashika mkono wanawake ili kuwawezesha kuboresha mitaji yao iwe na tija pamoja na kuwa wafanyabiashara wakubwa. Imeeleza kuwa wakati nchi ya Tanzania imeingia katika uchumi wa kati katika kipindi hiki, taasisi ya fedha ya benki ya CRDB wilayani Kahama nayo imesema kuwa uendeshaji wa benki hiyo kwa sasa unaunga juhudi za serikali ili kuhakikisha kuwa uchumi wake unaimarika kwa kutumia benki hiyo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti kwenye warsha ya siku moja wakati wa ufunguzi wa warsha iliyoandaliwa na taasisi hiyo kwa wateja wake, ikiwa ni pamoja na kufunga wiki ya huduma kwa mteja ambayo ilianza tangu Oktoba 5 mwaka huu na kuhitimishwa hivi karibuni.
Nilikuwa sijawahi kuitwa kwenye kikao hata siku moja. Nawashukuru sana benki ya CRDB. Endeleeni kutushika mkono wanawake, tunatamani kuwa kama wanaume kwa sababu pia na sisi ni wapambanaji. Ninaamini ninachokisema wamama wengi wanajua. Mara nyingi watu wamekuwa wakituacha nyuma sana kwa sababu wanaamini sisi ni wanawake, lakini mapambano mnayoyafanya wababa, hata wamama pia tunafanya. Wapo watu wako kwenye migodi wanachimba, lakini pia wapo wamama wako kwenye mipunga, wana uwezo hata wa kushona majunia. Kwa hiyo msituache kwa kuona kwamba tunaweza tukawa hatuwezi kurejesha mikopo. Wamama tuko vizuri na tunatamani kufika viwango vya juu.
CRDB Benki tunaishukuru sana kwa mafunzo haya na tutaendelea kuwapa moyo kwamba wao wanatuita kila wakati kutupa mafunzo ili tuweze kukopa, maana Mtanzania anaogopa kukopa, anasema kikopa labda nyumba yake itaenda, lakini CRDB wamesema hawafanyi hivyo.
Meneja wa benki ya CRDB kanda ya Magharibi, Saidi Pamui, amesema Kahama ni wilaya ambayo ndio ya kwanza kufunguliwa kwa tawi la CRDB hapa nchini tofauti na sehemu nyingine, na kuongeza kuwa tawi hilo limekuwa likikua kwa kasi kadri siku zinavyoenda kuliko matawi mengine yaliyopo hapa nchini.
Kahama ndio wilaya ya kwanza Tanzania benki ya CRDB kufungua tawi. Katika nchi hii unapozungumzia tawi la CRDB wilayani lilianzia Kahama. Lakini pia tawi ambalo kasi yake ya kukua kwa benki ya CRDB kwa Tanzania nzima kwa matawi ya wilayani, Kahama ilikuwa nambari 1. Tujipongeze sana.
Naye meneja biashara wa CRDB kanda ya Magharibi, Jumanne Wagana, akiendesha mafunzo kwa wafanyabiashara hao hapa anabainisha.
Leo tupo hapa kwenye ukumbi wa Nitesh kwa ajili ya kufanya mkutano au semina na wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo wa Kahama kwa ajili ya kuwapa elimu kuhusiana na bidhaa zetu mbalimbali. Lakini pia CRDB Bank imekuwa katika wiki ya huduma kwa mteja. Kwa hiyo tuliona tuwaite hawa wateja tuweze kuongea nao kwa pamoja, tuwasikilize, tusikie maoni walionayo, wapi tuboreshe na kipi wanaona tufanye ili waweze kuwa na sisi. Benki yetu imekuwa ikitoa huduma nzuri sana kwa wateja. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivyo, na tunavyohitimisha wiki ya huduma kwa wateja, tunawakaribisha wanakahama wote Shinyanga na kanda ya Magharibi waweze kuja CRDB Bank kupata huduma mbalimbali, huduma za kimikopo, huduma za kuweka amana, huduma za bima, kubadilisha pesa na huduma mbalimbali. Kwa hiyo unapotaka huduma yoyote, CRDB ndo mahala penyewe.
Hata hivyo, kwa upande wake meneja CRDB tawi la Kahama Evod Kereti akizungumza kwenye warsha hiyo anawaelezea wafanyabiashara hao.
Kimsingi kwa biashara ya Kahama, kama tuna benki zaidi ya 10 za kibiashara, kwa hiyo kwenye soko la ushindani, lakini mpaka sasa naweza kukuambia kwamba benki ya CRDB imeendelea kuwa ndo kinara wa wateja wetu kuipenda kwa sababu ya huduma bora ambazo zinazitoa. Ndio maana tukaona kwamba kwa wiki hii ya huduma kwa wateja tuweze kukaa na wateja wetu, tupate changamoto ambazo wanazipitia, maoni na fursa ambazo zipo, ili tuweze kufanya biashara na kuendelea kuwa benki bora katika nchi yetu ya Tanzania na kuinua pato la Kahama na mkoa wa Shinyanga pamoja na nchi nzima.
Awali mgeni rasmi Julius Chagama akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Kahama hapa anabainisha.
Niendelee kusema kwamba umuhimu wenu katika wilaya ya Kahama wa ufanyabiashara na kushiriki kutoa mapato katika serikali yetu, imekuwa wilaya ya Kahama ni miongoni mwa wilaya muhimu katika taifa letu ambayo inafanya vizuri. Niwapongeze sana wafanyabiashara.
Hatuna sababu ya kutotembea kifua mbele kwa wafanyabiashara wa Kahama kwa jinsi mnavyoshiriki kikamilifu katika kuchangia mapato. Hakika mimi nawaombea Mwenyezi Mungu awatangulie kwenye biashara zenu ili muweze kuwa wafanyabiashara wakubwa.